And let me tell you, and I want to say this point in this funeral, and I have really thought about coming to say this. Kuna watu wengi hawana kazi, lakini pia kuna watu wengi hawana kazi because hawajitumi kidogo. Just one more step, one time of volunteer. I used to tell my students, and if you remember, and I know a number of them are here, every other class nilikuwa naanza na Robert Frost poem, nikisema two roads diverge in a yellow hood. Yeah, and he says, I am glad I took the one that is grassy and wanty of weary. Because he says at some point, road leads to road. Yeah, but he says at the end, it made a difference that I made that direction to go through that grassy road. Sometimes, and this is a message that should go to many young people, you just get one chance, your internship. One chance, your internship. And if you don't take that chance, your internship, you too, employer anataka kukuona. Wewe unakuja kazi saa 3, saa 6 huko social media, saa 10 umetoka kabla ya mwenye amekupatia internship. Na unasema in any case hata hii kitu hailipi vizuri. The day internship yako ikiisha, unasainiwa haraka, unaenda. Lakini because I have also run a law firm, you can get that one student anakuja anatakana saa 2 lakini anafika saa 12 asubuhi. Unamwambia aende saa 11, anakaa mpaka saa 1. Unamwambia afanye kazi 2 pages, anafanya 5 pages. The day hata hakuna vacancy kwa hiyo kampuni, lazima vacancy itakuwa created kwa sababu huyo mtu anajituma beyond the ordinary. And I wanted to say this here because Emmanuel, and I say this because he's young and to motivate him, because he has gone beyond the ordinary, because he has put all his talent beyond the ordinary, it has fulfilled what the Bible says, that your talent will bring you before kings. And so some of us, sometimes watu wanauliza wanasema, na hii mtu bure ametoka Embobut, alifikaje akafika hapo? Community yake ni kidogo, mtu tu hata baba yake hajulikani, hata sio sub chief. The difference between, it is not really so much your background that will matter. It is the content of your character. Ukijituma tu kidogo, it can make a difference in your life. So hii watu yote wameletwa na Emmanuel, mpaka regional, mpaka security team yote, mpaka hata huyu, unafikiria huyu county commissioner anajua Emmanuel? Sasa amesikia tu ni mtu anajuana na waziri akakuja hata yeye hapa. Na sasa kama Emmanuel angekuwa amefika hapo, all watu yote hawangekuja hapa kutoka mbali. What I want to encourage you, Emmanuel, endelea kutoka hapo, shika mkono ndugu zako. I know Bernard is senior to you. You must respect him. Usimee kiburi, useme unajua mimi najua watu wakubwa. You must respect your senior brother. You must also support, continue your sister and your brother. Na also jamii. Ile kazi sasa tumefanya hapa, tusikae sana Nairobi. Next time sasa unarudisha sisi hapa, tunakuja kujenga shule moja hapa, tunarudi tena, tunakuja kufanya hivi, so that sasa hiyo fruit yako isonge songe. And these are young people. Hajafika 35 years, I think 35 or thereabout. Na unaona the things they are doing. And this is really very inspiring. If there is something I learned from President William Ruto, ni ile uwezo ya kushika mtu mwingine mkono, umsaidie, upatie opportunity. Na ukipewa opportunity, take advantage of that opportunity and move forward. That is why I am here because of him, and I'm here to this family because of this young man, and I believe he has a great future. Pia ningependa kuleta rambirambi za Rais William Ruto. Anajua Emmanuel vizuri sana. Yeye ni member ya chama yake and he sits in this party UDA huko juu. Ya pili, huyu Emmanuel works as a private secretary ya Deputy President Professor Kithure Kindiki. Na amenituma, alituma the whole staff, unaona akiongozwa na Wanjiku who is the chief of staff, na pia akanituma na message yake kusema alikuwa amepanga, hata kiti yake ilikuwa hapa, he was ready to be here, lakini rais alimwambia alikuwa anaenda kwa village yake huko. Hata sisi wote tulikuwa tunakuja kumlaki naibu wa rais, lakini kwa sababu ya program yenye rais alikuwa nayo kwa upande wa Meru hakuweza kukuja, alienda na rais huko. Otherwise he really condoles with the family. Alileta mkono yake, Alilete most of this support we have ndio tukae namna hii kwa hii tent, imetoka kwa ofisi ya naibu wa rais, and we want to thank him and want to appreciate him. He is my boss, but also he is my friend, and he is one of the people whom we have worked together through this journey. Ya tatu, ningependa kusema kwamba nimeshukuru sana kanisa Lili and kanisa ya AGC. I look forward to visiting you one of these days. I still remember the worship sessions and the praise. Na nataka nikuje tu siku moja tu kama mwizi niingie kanisa hapo nisikie mahubiri. And I think Reverend Joyce is doing a very good job mentoring all of you, and we are very proud of her for the work she's doing. She's one of the, mwambie nimesema, she's one of the reverends or the leaders of church that I really look for up to. We don't have such a day-to-day relationship, but every time I go and she's preaching, it makes a whole difference.